Activity, every speech, every word that will go forth.
Asante kwa kila neno, kila neno na pia kila tamko ambalo litapita.
And that your children will never go back in vain.
Watoto wako watarudi nyumbani bure.
My Lord, the word that you have brought to us this season, let it be everybody's word.
Wacha neno ambalo umeleta kwetu katika majira haya yawe ni neno katika kila mmoja wetu, kwa kuwa wewe ni Mungu wao
For you are their God. And you know what is fit for them.
na unajua kile ambacho kinawafaa.
This afternoon, Father, I'm declaring that I'm empty.
Mchana wa leo natangaza, Baba, mimi ni mtupu, lakini unatakiwa unijaze.
But you have to fill me. In case I have to speak,
Kama tu natakiwa kuzungumza,
my Lord, I need your divine knowledge.
Bwana wangu, nahitaji ufahamu wa kiungu, nahitaji Roho wako Mtakatifu, nahitaji nguvu zako, kwa sababu peke yangu siwezi.
I need your Holy Spirit. I need your strength. Because alone I can't make it. I invite you once again that fill this room
Nakukaribisha mara tena ya kwamba jaza chumba hichi
and let your children get that word from you.
na wacha watoto wako wapate neno hilo kutoka kwako, kwa kuwa ni neno lako.
For it is your word. Thank you, Jehovah.
Asante Yehova.
For in Jesus' name I pray and believe.
Kwa jina la Yesu naomba nikiamini.
Amen. Let's give a hearty clap to our Lord Jesus Christ as we take our seats.
Amina. Wacha tumpigie Bwana wetu Yesu makofi mazuri.
Let's take our seats briefly.
Tuketi kifupi,
I won't take long.
sitachukua muda mrefu.
It is a word that we have been riding on.
Ni neno ambalo tumekuwa tukilihubiri.
When they were asking the youths to stand, I stood because I've got youths in my house
Wakati nilisikia vijana wanaitishwa kusimama, nilisimama, maana nina vijana kwa nyumba ambao wako chini ya miaka 35
who are 35 years and below, and they need somebody to talk to them.
na wanahitaji mtu wa kuzungumza na wao.
The world is moving so fast.
Dunia inasonga kwa mbio,
The brain is moving so fast
akili yao inaenda mbio zaidi,
that when you talk, it's like you're making noise to them.
ya kwamba wakati unazungumza ni kana kwamba unapiga kelele.
But our prayer is that our youth should stand socially,
Lakini ombi letu ni ya kwamba vijana wetu wasimame kijamii, wasimame kiroho, na wasimame kikazi.
our youth stand spiritually, they should stand professionally. We need them to fit in this world.
Tunahitaji wa kuwa wanatosheka katika dunia hii,
And we need to prepare a future church
na pia tunahitajika kuandaa kanisa la baadaye kupitia vijana.
through the youth. So anybody who knows a youth who is even a neighbor, let them come.
Yeyote ambaye anajua kijana ambaye ni jirani, muruhusu pia aje.
The word is here for them
Neno iko hapa kwa ajili yao, kuwapa msingi, kuwapa mtazamo,
to give them the foundation, to give them the focus, to help them stand in life,
kuwasaidia kusimama kimaisha,
make decisions that are good,
kufanya maamuzi ambayo ni mema,
and be humble before the Lord.
na wajinyenyekeze mbele za Mungu.
That is all that we want for our youth.
Hiyo ndio ambayo tunataka kutoka kwa vijana wetu.
Welcome youths to the youth service on Saturday.
Karibuni vijana kwa ibada ya vijana Jumamosi,
For the Lord will put in place something for you
kwa kuwa Bwana ataandaa jambo kwa ajili yenu, kwa kuwa ako pale kwa ajili yako.
because he's there for you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have been writing on this book, Exodus.
Tumekuwa tukienda katika kitabu hichi cha Kutoka.
This is a word of the season.
Hili ni neno la majira,
It was given to this church.
ilipeanwa kwa kanisa hili,
It was not given to our spiritual father.
haikupeanwa kwa baba yetu wa kiroho,
It was not given to anybody handling services that are morning one.
haikupewa kwa mtu yote ambaye anashughulikia ibada ya asubuhi, haikupeanwa kwangu,
It wasn't given to me. It was given to the church
ilipeanwa kwa kanisa
through the vessels that have been put in place.
kupitia vyombo ambavyo vimewekwa.
My prayer is, I should not come here with my word.
Ombi langu ni kwamba nisikuje hapa na neno langu, nataka nije na neno la Bwana.
I want to come with the Lord's word. Any speaker should not come with his word.
Mzungumzaji yote sije na neno lake, kuja na neno la Bwana.
Come with the Lord's word. This is the word that the Lord has given to MTC
Hii ni neno ambayo Bwana amepeana kwa zaidi ya washindi kwa majira haya.
for this season. Therefore, stand as sheet and listen to it.
Kwa hivyo inuka na uisikize neno hilo.
When you walk out,
Wakati unaenda nje,
that word was not given to me.
neno hilo halikupeanwa kwangu.
When you doze, it wasn't given to me.
Wakati unalala haikupeanwa kwangu, ilipeanwa kwako na kanisa.
It was given to you as a church. I want you to receive it.
Nataka uipokee.
We are riding on the word of the Exodus.
Tunaendelea katika neno la Kutoka, tunatembea kwa neno hilo,
We are walking on that word because it is meant for the souls in this church.
kwa kuwa imefanywa kwa sababu ya nafsi ya kanisa hili.
And therefore, I'm preparing each one of you
Kwa hivyo naandaa kila mmoja wenyu
Be ready to receive the word that the Lord has put in place for you.
Kuwa tayari kupokea neno ambalo Bwana amewapangieni, si neno langu.
It is not my word. Therefore, in Exodus, as we are told through Moses and Aaron, as they keep meeting Pharaoh,
Kwa hivyo katika Kutoka, wakati tunaambiwa kupitia Haruni na Musa, wakati wanaendelea kukutana na Farao,
there is one message that the Lord is telling us.
kuna ujumbe mmoja ambao Bwana anatuambia,
Attack Satan.
vamia shetani, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu,
Not once, not twice, not three times, as many times as you can.
mara nyingi uwezavyo.
Aaron and Moses, Aaron, Pharaoh, not once, not twice, as many times as they can.
Haruni na Musa wako kwa Farao, si mara moja, si mara mbili, mara nyingi kama jinsi wawezavyo.
The Lord is sending them back.
Bwana anawatuma kurudi, si mara moja, si mara pili.
Not once, not twice. He's saying that is Satan, and we have to bring him down.
Anasema ya kwamba huyo shetani lazima nimvute chini.
We have to bring Satan down this season.
Tunatakiwa kumvuta shetani chini majirani humu kwa jina la Farao, ya kwamba tu hatuleti mzaa.
In the name of Pharaoh. That we are not joking. Anytime Moses and Aaron kept going back,
Kila wakati Musa na Haruni waliendelea kwenda,
they were alerting Pharaoh that we are not joking.
walikuwa wanamwambia Farao kwamba tuna mzaa, Bwana ametutuma.
The Lord has sent us. And therefore we are still talking about God the Lord.
Hivyo ndio maana tunaendelea kuzungumzia Mungu ambaye ndiye Bwana.
Part 2 of God is the Lord.
Sehemu ya pili ya Mungu ambaye ni Bwana.
Pharaoh is seated on the throne,
Farao ameketi katika enzi, lakini Mungu ndiye Bwana.
but God is the Lord. The Israelites are suffering, but God is the Lord.
Waisraeli wanateseka, lakini Mungu ndiye Bwana.
Pharaoh is disobeying Moses and Aaron,
Farao anakosa kuwatii Musa na Haruni, lakini Mungu ndiye Bwana.
but God is the Lord. He is sending them away, but God is the Lord.
Anawafukuza, lakini Bwana Mungu ndiye Bwana.
Pharaoh is questioning, who is this God that you're talking about?
Farao anauliza huyu Mungu ni mgani?
But this afternoon, I'm telling Pharaoh this, that God is the Lord.
Lakini mchana wa leo naambia Farao hivi ya kwamba Mungu ndiye Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let's clap for this God.
Wacha tupigie makofi Mungu huyu.
Let's praise this God and say that indeed, God, you are the Lord.
Wacha tumsifu Mungu huyu na kusema hakika Mungu wewe ndiye Bwana.
So this season,
Hivyo katika majira haya
it is a season to bring our children out of their pits.
ni majira ya kuwatoa watoto wetu kutoka katika mashimo yao.
Bring your family out of the pits.
Kutoa familia yako katika shimo hilo.
Bring your job out of that pit.
Kutoa kazi yako kutoka katika shimo hilo.
Bring the business out of the pit.
Kutoa biashara yako katika shimo hilo.
We have so many pits.
Tuna shimo nyingi.
And today, the Lord, through the word that Moses was given,
Na hivyo leo Bwana kupitia neno ambalo Musa alipewa anasema niko tayari kukuvuta kutoka katika shimo hilo, kwa sababu mimi ni Bwana wako.
is saying, I'm ready to pull you out of that pit because I'm your Lord. Pits of alcoholism,
Shimo za pombe, shimo za kutumia madawa ya kulevya, shimo zilizojaa magonjwa, shimo zilizojaa kukataliwa, shimo za kugombana, nje.
pits of drugs, pits of sicknesses, pits of rejection, pits of conflict. Out. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is what the Lord purposes to speak to MTC.
Hiyo ndiyo ambayo Bwana amekusudia kulizungumzia kanisa la zaidi ya washindi.
And it is the word of this season.
Na ni neno la majira haya,
A main message of this season.
neno ambalo ni kuu kwa ajili ya majira haya.
Therefore, when we read on the book of Exodus,
Hivyo wakati ambapo tunaendelea kutembea katika kitabu cha Kutoka, sio kwa sababu tunapaswa,
it is not because we have to. It is because the Lord has directed
ni kwa sababu Mungu ametuelekeza ya kwamba kuna waabudu wangu mahali, nimepata watumishi wangu mahali, nina mabinti zangu mahali, na ninahitaji kuwavuta.
that there are my worshippers somewhere. I've got my servant somewhere. I've got my daughter somewhere. And I need to pull them out. There is somebody causing their stagnation.
Kuna mtu anasababisha wakwame, kuna mtu ambaye anawaletea mchanganyiko.
There is somebody bringing confusion. Circumstances are not good for them.
Hali sio njema kwa ajili yao, lakini ningependa niwaondoe nje.
But I want to bring them out. So the word is here for you.
Hivyo neno liko hapa kwa ajili yako.
The Lord is bringing you out.
Bwana anakutoa nje.
You will not languish in the circumstances that are prevailing, that are not pleasant to you.
Hautakwama katika hali ambazo zinatawala, ambazo hazikufurahishi.
Children of God, come out.
Wana wa Mungu, tokeni nje.
Children of God, receive that word.
Wana wa Mungu, pokeeni ibada hiyo.
Children of God, be strengthened.
Wana wa Mungu, tiweni nguvu.
Let your faith grow,
Wacha imani yenu ikue,
that you actually listen and get obedient to the Lord's word.
ili ukapate kusikiliza na ukapate kulitii neno la Mungu.
So Moses and Aaron are not here in vain.
Hivyo Musa na Haruni hawako hapa kwa bure, Wako hapo wakizungumza kile ambacho Mungu pia anazungumza.
They are here speaking what the Lord is speaking. It reached a time
Ulifika wakati
the Lord now told Moses this:
Mungu basi akamwambia Musa hivi,
I want to make you Lord over Pharaoh.
nataka nikufanye uwe bwana juu ya Farao.
I liked that statement.
Nilisoma kifungo hicho.
Let's look at Exodus chapter 7.
Wacha tuangalie kitabu cha Kutoka mlango wa 7 kuanzia mstari wa kwanza.
Just starting from verse 1. Exodus chapter 7.
Kutoka mlango wa 7,
Let's just begin from verse 1.
wacha tuanzie tu mstari wa kwanza.
The Lord starts with a very powerful message to Moses.
Bwana anaanza na ujumbe ambao ni wa nguvu zaidi kwa Musa.
He started with him just as a messenger.
Alianza naye tu kama mjumbe,
He went and said, you are my prophet.
akaenda akasema, wewe ni nabii wangu, ninakutuma kule Misri, nataka uzungumze na Farao.
I'm sending you to Egypt. I want you to talk to Pharaoh. But there is a statement that is making here.
Kuna maneno ambayo anayasema mahali hapa,
A statement that has stunned me.
maneno ambayo yananishangaza na ni maneno ambayo ni ya maana.
And it is a very important statement. And the Lord is telling Pharaoh this.
Na Bwana anamwambia Musa hivi,
I mean, Moses this.
Bwana anamwambia Musa hivi,
See, I've made you like God to Pharaoh, and your brother Aaron will be your prophet.
angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyo nduguyo atakuwa nabii wako.
What a message.
Huu ni ujumbe wa aina gani?
What an elevation.
Kuinuliwa kupi huku?
What standard setting are these?
Ni kiwango kipi hiki ambacho kimewekwa?
I'm making you like a god over Pharaoh.
Ninakufanya kama Mungu juu ya Farao.
Your brother Pharaoh will now be, I mean, your brother Aaron will be a prophet.
Ndugu yako Haruni atakuwa ni nabii wako sasa.
Therefore, who is Pharaoh before Moses?
Hivyo basi Farao ni nani mbele za Mungu?
The Lord is making us small gods before our enemies.
Mungu anatufanya tuwe miungu midogo mbele ya adui zetu.
That is the message that is giving us today.
Huo ni ujumbe anaotupa siku ya leo.
You will be Lord above those that have rejected you.
Utakuwa Bwana juu ya wale wote waliokukataa.
You are going to be God in your family.
Unaenda kuwa Bwana juu ya familia yako.
You are going to be a God in your village.
Unaenda kuwa Mungu kijijini mwako,
Because the word that you will speak will be so powerful,
kwa sababu neno ambalo unazungumza litakuwa ni neno lenye nguvu.
there are no means that will oppose it.
Hakuna kitu ambacho kitakipinga,
Because of the rank that the Lord has given you.
kwa sababu ya kiwango ambacho Mungu amekupa.
In Kenya, people are struggling to be members of parliament.
Hapa Kenya watu wanang'ang'ana ili kuwa wabunge,
Others are struggling to be CS.
wengine wanang'ang'ana kuwa
Others are struggling, I don't know, to be senators.
wengine wanang'ang'ana ili wakapate kuwa maseneta.
But there is something here
Lakini kuna kitu hapa
that Moses and I never campaigned for.
ambayo mimi na Musa wala hatukuifanyia siasa.
And the Lord is telling Moses this: I'm making you a god over Pharaoh.
Na Bwana anamwambia Musa hivi, ninakufanya Mungu juu ya Farao.
Your brother Aaron will be your prophet.
Nduguyo Haruni atakuwa nabii wako.
An elevation that the Lord wants to place you.
Kuinuliwa ambako Mungu angependa kukuweka.
Be sensitive this afternoon.
Kuwa makini mchana wa leo.
You are not going to remain where you have been.
Hauendi kubakia pale ambapo umekuwa.
The Lord is giving you some new status.
Mungu anakupa hali mpya.
A God over your enemies.
Mungu juu ya adui zako.
Can you receive that?
Pokea hiyo.
A God over your enemy.
Mungu juu ya adui zako.
Who is this that has rejected you?
Ni nani huyu ambaye amekukataa?
A God over the rejecter.
Mungu juu ya yule aliyekukataa.
Who is this that has oppressed you?
Ni nani huyu aliyekufinyilia?
A God over the oppressor.
Mungu juu ya yule aliyekufinyilia.
Who is this that is talking about you?
Ni nani huyu anayekuzungumzia kinyume?
A God over the backbiter.
Mungu juu ya yule ambaye anakunenea kinyume nyume.
We are saying, Father, thank you
Tunasema Baba ni asanti
for giving us these positions.
kwa kutupa sehemu hizi.
We are going to walk in our Egypt with confidence
Tunaenda kutembea katika Misri yetu tukiwa tumejaa na ujasiri, kwa sababu Farao haendi kutembea juu yetu.
because Pharaoh is not going to walk over us. We will walk in our families with confidence.
Tutatembea katika jamii zetu tukiwa ni wenye nguvu.
We are going to walk at our workplaces with confidence.
Tutatembea katika sehemu zetu za kazi tukiwa ni wenye nguvu.
In our business areas, we are walking with confidence.
Katika sehemu zetu za biashara tutatembea na ujasiri.
You have made us gods.
Umetufanya Mungu.
And that is the position I want you to get hold of
Na hiyo ni sehemu ambayo ningependa uishikilie
before the end of this season's word.
kabla ya mwisho wa neno la majira haya.
That is where the Lord is blessing you.
Ndio maana Mungu anakubariki.
Therefore, the Lord was, in other words, telling Moses this.
Hivyo kwa maneno mengine Mungu alikuwa anamwambia Musa hivi,
don't look down upon yourself.
usijidunishe.
Moses had been giving excuses.
Musa alikuwa anatoa vijisababu.
People had looked at Moses as somebody of limitations.
Watu walikuwa wanamwangalia Musa kama mtu aliyezuiliwa.
He was old.
Alikuwa mzee, alikuwa hawezi kigugumizi,
He was a stammerer. And therefore they thought that this man who is just walking around with a stick
na hivyo basi walidhani mtu huyu anatembea tu akiwa amebeba fimbo, yeye si wa dhamana.
is not of value. But the Lord is saying this in the opening statement.
Lakini Mungu anasema haya kwa maneno ya kwanza, wewe ni Mungu juu ya Farao, wewe ni Mungu juu ya adui zako, wewe ni Mungu katika familia yako.
You are a God over Pharaoh. You are a God over your enemies. You are a God in your family. Those that have oppressed you are in problems.
Waliokufinyilia wako hatarini,
You are going to unseat any Pharaoh in your life.
unaenda kumtoa katika kiti kila Farao katika maisha yako,
Unseat any Pharaoh in your life.
kuwaondoa katika viti mafarao wote katika maisha yako.
You are carrying the authority that the Lord is carrying.
Unabeba mamlaka ambayo Mungu pia ameyabeba.
That is the powerful word that the Lord is giving us.
Hilo ni neno la nguvu ambalo Mungu anatupa.
You are carrying God's authority,
Unabeba mamlaka ya Mungu,
and therefore you are a God.
na hivyo basi wewe pia ni Mungu.
You are a son to the Father, therefore you are like a father.
Wewe ni mwana wa Baba, na hivyo basi wewe ni kama Baba.
The power you are carrying is the Father's power,
Nguvu unayobeba ni nguvu ya Baba,
and therefore you can do anything that the Father would do.
na hivyo basi unaweza ukafanya chochote ambacho Baba anaweza akafanya.
A very good preparation for Moses.
Maandalizi mazuri ya kipekee kwa Musa,
A very good preparation for us.
maandalizi mazuri ya kipekee kwa ajili yetu, kutiwa moyo kukuu kwa ajili yetu, mwelekeo mzuri kwa ajili yetu.
A very good encouragement to us. A very good directive to us. And I want to thank God for that word.
Na ningependa nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno hilo, ya kwamba sikuwa nimewahi tambua ya kwamba ufunuo huu ungechipuka kwa Mungu kutupa kiwango hicho.
That I had never known that this revelation would come about for God to give us that standard. The Lord has raised your standard.
Mungu ameinua kiwango chako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are not going to be failures.
Hatuendi kuanguka,
We are not going to live in shame.
hatuendi kuishi katika aibu, hatuendi kuishi katika kukosa.
We are not going to live in losses. No stagnation in our life.
Hakuna kukwama tena maishani mwetu.
We will not be in lack and poverty.
Hatutakuwa katika kukosa na umaskini.
We will not be slaves because the Lord has elevated our standard.
Hatutakuwa watumwa, kwa sababu Mungu ametuinua.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
Get your standard.
Wacha kiwango chako, pata kiwango kingine.
Get your level. Stop being where you are not supposed to be.
Wacha kuwa pale ambapo hustahili kuwepo.
You are an elevated person.
Wewe ni mtu aliyeinuliwa.
Before the Lord starts speaking to Moses in chapter 7,
Kabla Mungu hajaanza kuzungumza na Musa katika mlango wa 7,
he gives him a new standard.
anampa kiwango kipya.
And when he comes to verse 2, he says,
Na anapokuja katika kifungu cha pili anasema,
you are to say everything I command you, and your brother Aaron is to tell Pharaoh to let the Israelites go out of his country.
utanena hayo yote ni kuagizayo, na ndugu yako Haruni atanena na Farao ili awape wana wa Israeli ruhusa wakatoke katika nchi yake.
The word of the Lord is fire.
Neno la Mungu ni moto.
It is like when you drop some fire in a forest, the whole forest will burn.
Ni kana kwamba unapotupa moto mdogo katika msitu mzima na msitu mzima uungue.
If the word comes from the Lord, it goes to Moses, it goes to Aaron, it goes to Pharaoh.
Neno linatoka kwa Mungu linaenda kwa Musa, linaenda kwa Haruni na kisha linaishia kwa Farao.
It is going to be contagious.
Linaenda na halitazuilika.
And Pharaoh has to bow.
Na Farao lazima ainame.
Your enemies will bow.
Maadui zako lazima wainame.
Those who sat on you will bow.
Waliokukalia lazima wainame.
That pain will bow.
Machungu yako lazima yainame.
That sickness will bow.
Magonjwa lazima yainame.
Our pharaohs are going to bow.
Mafarao wote lazima wainame.
And therefore we are ready to be gods
Na hivyo tuko tayari kuwa Mungu, kwa sababu Mungu ametupa uwezo huo.
because the Lord has given us that authority. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
From here, I'm going to the forest to be a god.
Kutoka hapa ninaenda msituni kuwa Mungu.
I didn't know that the Lord would tell me this.
Sikujua ya kwamba Mungu ataniambia haya.
I'm going to my house to be a god
Ninaenda nyumbani kwangu kuwa Mungu, ili kile ninachozungumza kinabeba moto kutoka kwa Mungu.
so that what I speak, it carries fire from the Lord. I'm going to meet my associates
Ninaenda kukutana na wale ambao tunahusiana nao kama Mungu, kwa sababu Mungu amenipa kiwango kingine.
as a God because the Lord has given me another level. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Can you move from this place the same?
Songa hapa wewe mwenyewe, Wewe hauko jinsi ulivyokuwa.
You are not the same. You are not the same.
Hauko jinsi ulivyokuwa.
That is what I've come to announce to you.
Hiyo ndiyo ambayo nimekuja kukutangazia.
So chapter 7 is teaching us a lot.
Hivyo mlango wa 7 unatufundisha mengi.
In spite of the negative circumstances.
Hata kama wamesema mambo mengi ya kiasi,
Negative circumstances that were surrounding them,
mambo mengi ya kiasi ambayo yalikuwa yamewazunguka,
Moses and Aaron kept themselves tuned to God.
Musa na Haruni walihakikisha ya kwamba wamejiunganisha na Mungu.
It didn't matter what Pharaoh was speaking about.
Haikujalisha kile ambacho Farao alikuwa anafikiri.
But what Moses and Aaron were tuned to what God was speaking.
Kile ambacho Musa na Haruni walikuwa wamejiunganisha nacho ni kile ambacho Mungu alikuwa anazungumza.
Get tuned to God. Get tuned to God.
Bakia ukiwa umejiunganisha na Mungu.
Get tuned to God.
Bakia ukiwa umejiunganisha na Mungu.
Not what your enemy is speaking.
Sio kile ambacho adui zako wanazungumza.
Get tuned to him.
Jiunganishe na Mungu,
Because the Lord is about to surprise.
kwa sababu Mungu amekaribia kukushangaza.
Their main aim was to listen and to the Lord's voice and obey his command.
Kuna njia nyingi za kusikiliza na kutii kanuni za Mungu na amri zake.
Moses and Aaron, that was their main agenda.
Musa na Haruni, hiyo ilikuwa ni ajenda yao ya kwanza, kusikiliza na kumtii Mungu, sio kumtii Farao.
To listen and obey the Lord, not to obey Pharaoh. They had been made gods.
Walikuwa wamefanywa Mungu.
Moses was a small god,
Musa alikuwa Mungu mdogo
and Aaron was his prophet.
na Haruni alikuwa nabii wake.
They had the whole Egypt in their hands.
Walikuwa na Misri yote mikononi mwao.
They would sway it forward and backward.
Wangeitingisa kuipeleka upande wa mbele na upande wa nyuma.
They would bring it up and down.
Wangeipeleka juu wailete chini.
They would twist Egypt.
Wangetingisa tingiza Misri.
In other words, Pharaoh had lost authority.
Katika maneno mengine, Farao alikuwa amepoteza mamlaka.
May your Pharaoh lose authority.
Wacha Farao wako naye pia apoteze mamlaka.
May this Pharaoh lose authority
Wacha Farao huyo apoteze mamlaka,
so that you take over,
ili ukapate kuchukua usukani,
because you have been ordained by the Lord.
kwa sababu umepakwa na Mungu.
God is Lord.
Mungu ni Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God is the Lord.
Mungu ndiye Bwana.
In other words, I'm saying never focus on your challenges,
Kwa maneno mengine nasema usiangalie changamoto zako, lakini mtazamie Mungu,
but to God, because the battle belongs to him.
kwa sababu vita ni vya kwake yeye.
The battle belongs to him.
Vita ni vyake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Who is this Pharaoh?
Ni nani huyu Farao?
And you have been given a new status.
Na umepewa jina jipya.
It is not the way Moses came to Egypt.
Sio jinsi ambavyo Musa alikuja Misri, lakini wakati unavyozidi kusonga, Mungu anaendelea kumuinua.
But as time is going on, the Lord is elevating him. Things are starting to happen
Vitu vinaanza kutendeka
that are going to stun Pharaoh.
ambavyo vinaenda kumshangaza Farao.
Walk in your Egypt.
Tembea katika Misri yako.
You might have walked in your Egypt for 10 years.
Pengine ulitembea katika Misri yako kwa miaka 10, lakini neno la majira linasema hivi
But the word of the season is saying this, that you have been elevated now.
ya kwamba sasa umeinuliwa.
It's not business as usual.
Sio biashara kawaida.
That Pharaoh that you have been fearing is not Pharaoh anymore.
Farao huyo ambaye umekuwa ukimwogopa si Farao tena.
You are God over Pharaoh.
Wewe ni Mungu juu ya Farao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to be God over Pharaoh.
Ningependa niwe Mungu juu ya Farao, Mungu juu ya adui zetu,
God over our enemies. God over our villages.
Mungu juu ya vijiji vyetu,
God over our cultures.
Mungu juu ya tamaduni zetu,
Because the Lord has elevated me.
kwa sababu Mungu ameniinua.
The Lord has elevated me.
Mungu ameniinua.
And the Lord at times can show you something and say, can you kill that Pharaoh?
Mungu anaweza kuonyesha kitu na akwambie, je, unaweza ukamuua Farao huyo?
I decided last week to take a chair and bask behind my workman's house.
Niliamua nichukue kiti na niketi nyuma ya mfanyikazi wangu, na kulikuwa na kitu ambacho nilikuwa nasoma.
And there was something I was reading. I didn't want the noise of the TV that was being watched and other things.
Sikutaka kelele za runinga zilizokuwa zinaendelea pale na mengine.
And my neighbor on the fence
Na jirani yangu hapo kwenye ua
recently married a second wife.
alioa mke wa pili hivi karibuni.
So when I was reading, I saw the second wife move
Nilipokuwa nikisoma nikamuona mke wa pili akitembea kutoka nyumbani mwake,
from her house, came behind the first wife's house,
akaja nyuma ya nyumba ya mke wa kwanza
then started digging something like a hole.
na akaanza kuchimba kitu kama shimo.
I was just watching,
Nilikuwa tunamtazama
pocketed in her dress,
akiwa ameingiza mkono kwenye mfuko wa dresi lake
and removed something that looked like a root,
na akatoa kitu ambacho kilionekana kama mzizi, akakitia ndani ya shimo hilo,
put in that hole, tried to look behind and up and everywhere.
akaangalia kushoto, kulia, juu, chini, kila mahali.
Didn't know I was there.
Hakujua nilikuwa pale.
Then started covering.
Akaanza kufunika, akaanza kufunika, na akafanya hivi, na akarudi ndani ya nyumba.
Started covering. Then did like that. And went back to the house. I said, Father, I nullify that Pharaoh.
Nikasema, Baba, nabatilisha Farao huyo, nabatilisha Farao huyo.
I nullify that Pharaoh. There are practices that we're supposed to nullify in the village.
Kuna vitu ambavyo unafaa uvikemee vijijini, kwa sababu umefanywa kuwa Mungu, hauwezi tazama.
Because you have been made a god. You can't watch. Therefore, Moses was supposed to nullify
Hivyo Musa alistahili kukemea
anything that does not glorify God.
chochote ambacho hakikumtukuza Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And there is no day I will go to my neighbor's house and say, I saw your co-wife.
Na hakuna siku
I will never.
nitaenda kwa nyumba ya jirani yangu nimwambie ati niliona sijui nini, sita.
I'm speaking about it now and it will end.
Ninaizungumzia sasa na itaisha, kwa sababu tayari imekemewa.
Because it is nullified. Pharaoh is strengthless.
Farao hana nguvu.
Pharaoh has fallen.
Farao ameanguka.
Pharaoh has no authority.
Farao hana mamlaka.
Pharaoh has no agenda.
Farao hana ajenda.
He has to listen and obey.
Lazima asikilize na atii.
A new God has been brought in the land.
Mungu mpya ameletwa kwenye nchi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I didn't know the book of Exodus can be as sweet as this.
Sikujua kitabu cha Kutoka kinaweza kikawa kitamu namna hii.
I'm only discovering it as I stand before people.
Ninaitambua tu wakati ninasimama mbele za watu.
I thought other books were so sweet.
Nilidhani vitabu vingine vilikuwa vitamu zaidi,
But there is a great revelation
lakini pana ufunuo mkuu
in the history of salvation
katika historia ya wokovu kupitia kitabu cha Kutoka.
through the book of Exodus. And that is why I'm alerting everybody
Na ndiyo maana ninammakinisha kila mtu ya kwamba ni neno lako kwa ajili ya majira haya.
that it is your word for this season. So long as you are a child of this altar.
Borake wewe ni mwana wa madhabahu haya.
The Lord was giving instructions to Moses.
Mungu alikuwa anatoa maagizo kwa Musa.
And their task was to understand what God was doing,
Kazi yao ilikuwa ni kuelewa tu kile ambacho Mungu anatenda,
to know what their part was,
kujua sehemu yao ilikuwa gani,
and to see him fulfill his promises.
na kuona ahadi za Mungu zikitimilika.
That was the work of the two old men.
Hii ilikuwa ni kazi ya wale wazee wawili, na hiyo ndiyo ambayo walikuwa wanafanya.
And that is what they were doing. But the Lord still told them this:
Lakini bado Mungu aliwaambia hili,
I'm sending you, but I'll still harden the heart of Pharaoh.
ninawatuma lakini bado nitaufanya moyo wa Farao uwe mgumu.
That is what is spoken about in verse 3.
Hiyo ndiyo ambayo inazungumziwa katika mstari wa 3,
But I will harden Pharaoh's heart.
ya kwamba nitaufanya moyo wa Farao uwe mgumu,
And though I multiply my signs and wonders in Egypt.
nami nitazifanya ishara zangu kuwa nyingi hapa Misri.
Satan does not consider the miracles that the Lord does even in our lives.
Shetani ajali hata kuhusu miujiza ambayo Mungu anaifanya maishani mwetu.
The Lord will heal you on Monday.
Mungu atakuponya siku ya Jumatatu.
Satan brings back the disease on Friday.
Shetani arudishe magonjwa hayo siku ya Ijumaa.
The Lord brings your business to a certain level.
Mungu alete biashara yako katika kiwango fulani, shetani aishambulie.
Satan attacks it. But I want to announce this,
Lakini ningependa kutangaza hili ya kwamba Mungu ni Bwana wetu
that God is our Lord in all that we do in this world.
katika yote tufanyayo katika dunia hii.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God will give you a job on Monday,
Mungu atakupa kazi siku ya Jumatatu,
and Satan disrupts it the same month.
na shetani tena anajaribu kuchukua kazi hiyo mwezi huo huo.
But God remains the Lord in your life.
Lakini Mungu anabakia kuwa Mungu maishani mwako.
He knows my child is here.
Anajua mwana wangu yuko hapa.
He is a God of restoration.
Yeye ni Mungu wa urejesho.
And that is why he wants to restore his children.
Na ndio maana angependa kurejesha wanawake, watoto wake wa Israeli, ili wasiwe jinsi walivyokuwa mbeleni.
The children of Israel, that they will never be the same. You will never be the same.
Hautawahi kuwa jinsi ulivyokuwa.
The Lord of restoration is working on your life.
Mungu wa urejesho anatendea kazi maisha yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Pharaoh will harden the heart,
Farao atakuwa na moyo mgumu ndiyo, lakini Mungu atafanya kazi yake.
but the Lord will play his part. Your enemy will continue attacking,
Adui yako ataendelea kushambulia, lakini Mungu atafanya kazi yake.
but the Lord will play his part. Somebody will continue bewitching your business, but the Lord will play his part.
Mtu ataendelea kuroga biashara yako, lakini Mungu atafanya kazi yake.
Somebody will want to bring your children down, but the Lord is going to play his part.
Mtu atataka kufinyilia watoto wako chini, lakini Mungu atafanya kazi yake.
May the Lord play his part
Wacha Mungu afanye kazi yake maishani mwako.
in your life. Children of God, this is the season that the Lord will play his part.
Wana wa Mungu, haya ndiyo majira ambayo Mungu atafanya kazi yake.
He is not silent anymore.
Hanyamazi tena, anatuma neno lake na Farao lazima atii.
He is sending his word. And Pharaoh has to obey. Pharaoh is a symbol of Satan.
Farao ni ishara ya shetani, akiwa msumbufu zaidi,
Very stubborn. We have to keep going back.
ya kwamba ataendelea kurudi.
And we are saying this, that God is our Lord and he has spoken.
Na tunasema ya kwamba Bwana ni Mungu wetu na amezungumza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He says, I will harden the heart.
Anasema ya kwamba nitaufanya moyo wake kuwa mgumu,
But the Lord is teaching us persistence.
lakini Mungu anatufundisha kudumu.
The Lord is teaching us persistence.
Mungu anatufundisha kudumu.
Keep going back.
Endelea kurudi.
Keep attacking Satan.
Endelea kushambulia shetani.
Keep nullifying his work.
Endelea kukemea kazi zake.
Keep telling Satan that he's unable.
Endelea kumwambia kwamba yeye hawezi.
Tell Satan that my Lord can.
Mwambie kwamba Mungu wangu anaweza.
That is the message that the Lord is giving us this season.
Huo ni ujumbe ambao Mungu anatupa siku ya leo, ya kwamba hatukati tamaa.
That we are not giving up. I was thinking that if I were Moses,
Nilidhani ya kwamba ningekuwa Musa,
I would tell God that let me go back to Jethro.
ningemwambia Mungu acha nirudi kule kwa Yethro, tutaendelea na kazi hii wakati mwingine ujao.
We will continue with this work next time. But that word never came from Moses' mouth.
Lakini neno hilo halikutoka kwa kinywa cha Musa.
Kept going back to Pharaoh
Aliendelea kwenda kwa Farao
and saying, Pharaoh, our Lord has spoken.
akisema ya kwamba Farao, Bwana wetu ametutuma.
He will go back again.
Angerudi tena.
Our Lord is speaking.
Bwana wetu anazungumza, tutarudi na tuambie adui zetu, tuambie yeyote ambaye anadhani anatusumbua, tuambie hali zetu za kihasi ya kwamba Mungu amezungumza
We will go back and tell our enemy, tell whoever is disturbing us, tell our negative circumstances that the Lord has spoken. And things are not as usual.
na vitu sio kama kawaida.
We are telling our sicknesses, we are telling our failures, we are telling our oppression that the Lord has spoken.
Tunaambia magonjwa yetu, tunaambia kuanguka kwetu, tunaambia wanaotufinyilia ya kwamba Mungu amezungumza.
May the Lord speak in those circumstances.
Wacha Bwana Mungu na azungumze katika hali hizo.
May the Lord speak in the life of our children.
Wacha Bwana Mungu na azungumze katika maisha ya watoto wetu.
May the Lord speak at your place of work.
Wacha Bwana Mungu na azungumze katika sehemu zetu za kazi.
May the Lord speak in that business.
Wacha Bwana Mungu na azungumze katika biashara hiyo.
Let the Lord speak.
Wacha Bwana Mungu na azungumze.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I feel like the Lord is speaking to most of us here.
Ninahisi ni kana kwamba Mungu anawazungumzia wengi wetu mahali hapa.
Allow him to continue speaking
Mruhusu aendelee kuzungumza.
as you keep attacking Satan.
Unapoendelea na kushambuliana na shetani, wacha Mungu azungumze na ulisikilize neno lake.
Let the Lord speak and listen to his word. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Pharaoh will continue resisting,
Farao ataendelea kupingana
even when the Lord will multiply the signs,
hata wakati Bwana atazidisha ishara,
even when the Lord multiplies wonders.
hata Bwana akizidisha maajabu,
Pharaoh will continue fighting on.
Farao ataendelea kupigana.
But there is something that the Lord is promising Moses:
Lakini kuna kitu ambacho Mungu anamwahidi Musa,
to bring Israel out
kuitoa Israeli nje
of Egypt by great judgments.
ya Misri kupitia kwa hukumu kuu.
The Lord changes his tact also.
Mungu anabadilisha pia jinsi ambavyo anafanya mambo yake.
He just wanted Pharaoh to leave his people to go to the to travel for 3 days to worship him.
Alitaka tu Farao awaachilie watu wake wasafiri kwa siku 3 wakaende kumwabudu.
But Pharaoh is hardened in his heart.
Lakini Farao anafanya moyo wake kuwa mgumu.
So he has to bring the children of Israel out of Egypt through great judgments.
Hivyo lazima awatoe watu wake kule Misri kupitia kwa hukumu kuu.
If your enemy is not leaving you,
Kama adui yako hakuachi,
if whoever has oppressed you is not leaving you,
kama yeyote ambaye amekufinyilia hakuachilii, bado amekukalia,
still seated on you, still looking for your life,
bado anatafuta maisha yako,
the Lord is bringing him
Mungu anamletea,
to a great judgment.
Anamleta katika hukumu kuu.
The battle is now the Lord's.
Vita sasa hivi ni vya Mungu.
And that is why the Lord is telling Moses,
Na ndio maana Mungu anamwambia Musa,
Pharaoh will harden his heart.
Farao atafanya moyo wake kuwa mgumu,
But now I'll bring my children out
lakini mimi nitawatoa watoto wangu nje kupitia hukumu kubwa.
through great judgments. Do you think it was not easy for God to kill Pharaoh?
Je, unadhani ilikuwa vigumu zaidi kwa Mungu kumuua Farao?
It was very easy.
Ilikuwa rahisi.
It was very easy for God to destroy Egypt in seconds.
Ilikuwa rahisi Mungu aiharibu Misri kwa masekunde.
It was very easy for the Lord to pick Pharaoh
Ilikuwa rahisi kwa Mungu kumchukua Farao na amtupe chini.
and throw him down. Very easy.
Rahisi kabisa.
But our God is Lord.
Lakini Mungu wetu ni Bwana.
Wants to use a tact where
Anataka kutumia njia ambayo
the Egyptians will know that he's Lord.
Wamisri watafahamu ya kwamba yeye ni Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is the tact that the Lord uses on our enemies.
Hiyo ndiyo njia ambayo Mungu anatumia kwa adui zetu.
To tell your enemy that I'm the Lord of this person.
Kuambia adui yako ya kwamba mimi ndiye Mungu wa mtu huyu.
I'm the Lord of this business.
Mimi ndiye Mungu wa biashara hii.
I'm the Lord of this family.
Mimi ndiye Mungu wa jamii hii.
That is how the Lord works.
Ndivyo Mungu afanyavyo kazi yake.
If your enemy cannot succumb,
Kama adui yako hawezi kubali kushindwa,
then he's in for great judgment.
hivyo basi lazima akutane na hukumu kubwa.
That is how the Lord deals with our enemies.
Hivyo ndivyo Mungu anavyoshughulika na adui zetu.
So let's walk on this book of Exodus
Hivyo basi wacha tutembee katika kitabu hiki cha Kutoka tukiwa na ufunuo mwingi,
with a lot of revelation, knowing that that is what the Lord is working in our lives.
tukijua ya kwamba hiyo ndiyo Mungu anayofanya maishani mwetu.
That is what the Lord is doing in our circumstances.
Hiyo ndiyo ambayo Mungu anafanya katika hali zetu.
That is what the Lord has for us
Hiyo ndiyo ambayo Mungu ako nayo kwa ajili yetu katika maisha yetu.
in our lives. Let's worship him.
Wacha tumuabudu.
Our God is Lord.
Mungu wetu ndiye Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is why in verse 4,
Ndiyo maana katika mstari wa 4,
the Lord says, he will not listen to you. Then I will lay my hand on Egypt, and with mighty acts of judgment, I will bring out my divisions, my people, the Israelites.
lakini hata wasikiza nyinyi, nami nitaweka mkono wangu juu ya Misri na kuyatoa majeshi yangu, watu wangu, hao wana wa Israeli.
Verse 5, and the Egyptians will know that I am the Lord when I stretch out my hand against Egypt and bring the Israelites out of it.
Mstari wa 5 unasema, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana hapo nitakapounyosha mkono wangu juu ya Misri na kuwatoa wana wa Israeli.
Your enemies will know that God is the Lord
Adui zako watajua ya kwamba Mungu ni Bwana
when he brings you out of that pit, when he heals you, when he blesses your family, they will know that your God is Lord over your life.
anapokutoa katika pipa hilo, anapokuponya, anapobariki familia yako, watajua ya kwamba Bwana Mungu huyu ndiye Bwana maishani mwako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And you know, Jesus also taught something here,
Na unajua Yesu pia alifundisha kitu mahali hapa,
that signs would follow the believers,
ya kwamba ishara itawafuata waumini.
not believers following the signs.
Si waumini wanafuata ishara.
That is what is also being exercised in Egypt.
Hiyo ndio pia inaonekana hapa Misri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let signs,
Wacha ishara, wacha maajabu, wacha miujiza iwafuate katika majira haya.
let wonders, let miracles follow you this season. Those who are not just miracles in Egypt.
Wale ambao tu sio miujiza katika Misri.
I told you that this is your word.
Nilikuambia ya kwamba hili ni neno lenu, na ninarudia hili.
And I'm repeating this. Let signs, Let wonders, let miracles follow you this season.
Wacha ishara, wacha maajabu, wacha miujiza iwafuate katika majira haya, kwa sababu hili ni neno lenyu.
Because this is your word. Receive them in the name of our Lord Jesus Christ.
Ipokeeni kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Lord didn't give us this word in vain.
Bwana hakutupa neno hili bure.
He wanted you to know that in spite of living in Egypt,
Alitaka utambue ya kwamba hata kama unaishi Misri,
in spite of living in the unpleasant circumstances,
hata kama unaishi katika hali ambazo si za kupendeza,
in spite of being harassed by your enemies,
hata kama unafinyiliwa na adui zako,
he's saying,
anasema
let signs,
wacha ishara,
let wonders,
wacha maajabu,
let miracles follow you this season,
wacha miujiza ikufuate katika majira haya, kwa sababu wewe ni mtoto wake.
for you are his child. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Moses was 80 years.
Musa alikuwa na miaka 80.
Aaron was 83 years.
Haruni alikuwa na miaka 83.
But they were not put off by circumstances of their ages.
Lakini hawakuzimwa na hali za miaka yao.
They were not.
Hawakuzimwa.
They were not put off by their personal inadequacies,
Hawakuzimwa na kutoweza kwao kwa kibinafsi.
by their negativities,
Hawakuzimwa na mambo yao ya kihasi.
by the rebuffs of Pharaoh.
Hawakuzimwa na vitu ambavyo walikumbana nao wakienda kwa Farao.
Let nobody stop you.
Wacha na yeyote asikuzuie.
Let nobody stop you.
Wacha na yeyote asikuzuie.
You have limitations.
Kuna vizuizi,
Financially, you might not be up.
pengine kifedha hauko juu, vizuizi vya kiafya, vizuizi vya kiumri, vizuizi vya kiwango, vizuizi vya kimasomo,
Limitations of your health. Limitations of your age. Limitations of your level. Your limitations of education. But Pharaoh will not stop you.
lakini Farao wala hatakuzuia.
May you receive what the Lord purposes for you.
Pokea kile ambacho Bwana amekusudia kwa ajili yako.
That is why I'm mentioning this.
Ndio maana nataja hili,
Two old men
watu wawili wazee
coming to the palace of Pharaoh,
wakija katika kasri la Farao,
telling him that let the Israelites go.
wakimwambia waachilie wana wa Israeli waende, na vizuizi vyote.
With all the limitations. One of them is a god, another one is a prophet.
Mmoja ni Mungu, mmoja ni nabii,
And before the king of the whole nation, one of them is a stammerer.
na mbele ya mfalme wa taifa zima, mmoja wao ni kigugumizi, mmoja hata hakuenda shuleni,
One of them never went to any school. But they were not stopped by the rebuffs of Pharaoh.
lakini hawakuzuiwa na vitu vilivyotoka kwa Farao.
Move on, children of God.
Endeleeni kwenda mbele, wana wa Mungu.
Don't be stopped by any discouragement.
Msizuiliwe na kushushika kokote.
Don't be stopped by any limitation.
Msizuiliwe na vizuizi vyovyote.
Don't be stopped by your lack.
Msizuiliwe na kukosa kwenu,
Because the Lord is with you.
kwa sababu Bwana Mungu yu pamoja nanyi.
The Lord doesn't know about limitations.
Bwana Mungu hajui kuhusu vizuizi.
He knows about the vessels that he's using.
Anajua kuhusu vyombo avitumiavyo.
And you are the correct vessel.
Na wewe ni chombo kinachostahili.
May the Lord use you mightily.
Wacha Bwana akutumie kwa njia kuu.
May the Lord use you internationally.
Wacha Bwana akutumie hata kwa mataifa.
May the Lord use you in the towns and villages.
Wacha Bwana akutumie hata mijini na pia vijijini.
Let the Lord use you in your family.
Wacha Bwana akutumie katika jamii yako.
He does not look at the limitation.
Haangalii vizuizi.
I don't know whether there were no young people in Israel.
Sijui hata kama kulikuwa na wachanga pale Misri,
But the Lord looked at the 80-year-old man,
lakini Mungu akatazama mtu huyu wa miaka 80.
never gave him a younger assistant.
Hakumpa mtu ambaye atakuwa mdogo ili alimpa mtu wa kufanya kazi naye ambaye pia bado ni mzee.
Gave him an assistant who is older. 83 years, and said that these are the men I will make powerful.
Na akasema hawa ni watu ambao nitawafanya wawe wenye nguvu.
You are the person that the Lord wants to make powerful.
Wewe ndiye mtu ambaye Mungu angependa kufanya awe mwenye nguvu.
I'm sure Moses was walking like this.
Nadhani Musa alikuwa anatembea hivi.
I'm sure Aaron was also walking very slowly because of age.
Nadhani pia Haruni alikuwa anatembea kwa polepole zaidi kwa sababu ya umri.
I'm sure they were not walking fast enough.
Nadhani hawakuwa wanatembea kwa kasi vya kutosha.
I'm sure Pharaoh was walking like an army man.
Nadhani Farao alikuwa anatembea kama mtu wa jeshi,
But there were two old men trampling before him.
lakini kulikuwa na wazee wawili waliotetemeka mbele zake.
But they carried a better power.
Lakini walibeba nguvu iliyo bora, walibeba nguvu yenye nguvu, walibeba ufunuo ulio mkuu, walikuwa katika kazi njema, na Farao hangewazuia.
They carried a strong power. They carried a better revelation. They were on a better mission. And Pharaoh would not stop. May Pharaoh never stop.
Wacha na Farao asiwahi kukuzuia.
Anything that the Lord purposes for you to do in your life, enemies will not stop you.
Chochote ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yako, maadui hawatakuzuia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This gives me encouragement
Hii inanipa kunitia moyo
that despite my limitations,
ya kwamba hata kama kuna vizuizi,
what the Lord has put in you
kile ambacho Mungu ameweka ndani yako hakitawahi zuiliwa.
will never be stopped. Pharaoh will never bring it down.
Farao hatawahi kishusha chini.
And I like the Lord because he picks on people with limitations,
Na nampenda Mungu kwa sababu anawachagua watu walio na vizuizi, anawainua
elevates them to show the world that this is the servant I want.
ili kuonyesha dunia ya kwamba huyu ndiye mtumishi nimtakaye,
To show the world that this is the son I want.
kuonyesha dunia ya kwamba huyu ndiye mwana ninayemtaka, huyu ndiye mtumishi ninayetaka kumtumia.
This is the servant I want to use. And we cannot oppose.
Na hatuwezi tukapingana na hilo.
There is no opposition
Hakuna upinzani katika dunia ya kiroho kwa sababu Mungu amezungumza.
in the spiritual world because the Lord has spoken. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
No opposition in your life
Hakuna kizuizi maishani mwako wakati Mungu amezungumza.
when the Lord has spoken. No opposition in your family.
Hakuna kizuizi katika familia yako.
I want somebody to take heart.
Nataka mtu achukue moyo.
No opposition in your marriage because the Lord has spoken.
Hakuna kizuizi katika ndoa yako kwa sababu Mungu amezungumza.
No opposition at your place of work.
Hakuna kizuizi katika sehemu yako ya kazi.
The Lord has spoken.
Mungu amezungumza.
May the Lord speak.
Wacha Bwana na azungumze.
Let the Lord speak in our lives.
Wacha Bwana azungumze katika maisha yenu.
You are great people to get this word.
Nyinyi ni wana watu wa nguvu katika dunia hii.
I thank God for this word.
Namshukuru Mungu ni kwa ajili ya neno hili.
And God is out to use you as a vessel.
Mungu amekusudia kukutumia wewe kama chombo.
He will never look at your limitations.
Hatawahi tazama vizuizi vyako.
He will never look at your resources. He will never look at your education.
Hatawahi angalia hata rasilimali zako. Hatawahi angalia viwango vyako vya kimasomo.
He will never look at your eloquence.
Hatawahi angalia jinsi unavyozungumza.
He will never look at your tribe.
Hata angalia kabila ambako unatokea.
Lord will never look. The Lord will never look at your office.
Hata angalia afisi yako.
He will never look at your background.
Hatawahi angalia msingi wako.
You are the servant.
Wewe ndiye mtumishi.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
As a servant of God,
Kama mtumishi wa Mungu,
nothing can stand between you and the Lord's work.
hakuna ambacho kinaweza kikasimama kati yako na kazi ya Mungu.
That is the message that the Lord is sending everywhere in Egypt.
Huo ndio ujumbe ambao Mungu anautuma tena kule Misri.
He's sending to everybody today.
Anautuma kwa kila mtu siku ya leo.
When you are empowered, you defy the odds.
Wakati umetiwa nguvu na Mungu, wewe unaenda zaidi ya viwango.
You defy your age. You defy your circumstances.
Unaenda zaidi ya umri.
You defy your limitations.
Unaenda zaidi ya vizuizi.
You defy your inabilities.
Unaenda zaidi ya kutoweza kwako.
You defy people's attitude.
Unaenda zaidi na jinsi ambavyo watu wanahisi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Be the servant.
Kuwa mtumishi,
Be the vessel.
kuwa chombo,
Be the chosen.
kuwa aliyechaguliwa, kwa maana Mungu yu pamoja nawe.
For the Lord is with you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want us, even as we leave this sanctuary,
Ningependa hata tunapotoka katika hekalu hili,
I want you to carry this notion.
ningependa ubebe kipande hiki,
Despite your limitations,
hata kama kuna vizuizi ambavyo unakumbana navyo, wewe ndiye chombo.
you are the vessel. Despite your age,
Hata kando na umri wako, wewe ndiye chombo.
you are the vessel. Despite your poverty,
Hata kama huna kitu, wewe ndiye chombo.
you are the vessel. And that is why this word has come this season.
Na ndiyo maana neno hili limekuja katika majira haya.
You are the vessel.
Wewe ndiye chombo.
So the Lord is telling Moses, Moses, you are the vessel.
Bwana anamwambia Musa ya kwamba Musa, wewe ndiye chombo.
I don't have any other.
Sina chombo kingine.
You are old.
Wewe ni mzee, Wewe ni kigugumizi,
You are a stammerer. You don't have good clothes.
hauna mavazi mazuri,
You have been staying in the desert,
umekuwa ukiishi jangwani, lakini wewe ndiye chombo.
but you are the vessel. That is how our Lord works.
Hivyo ndivyo Mungu wetu afanyavyo kazi yake.
Moses and Aaron were motivated by the prophetic word that came from the heart of God.
Musa na Haruni walitiwa moyo kutoka na neno la kinabii ambalo lilitoka kwenye kinywa cha Mungu.
This God who was committed to bringing the Israelites out of Egypt.
Mungu huyu ambaye alikuwa amejiwekeza katika kazi ya kuwatoa wana wa Israeli kutoka pale Misri.
Get motivated by the word of God.
Pata kutiwa nguvu na neno la Mungu.
It is the word of God that should motivate you
Ni neno la Mungu ambalo linapaswa kukutia moyo na nguvu,
so that he can bring you out of the circumstances.
ili likapate kukuondoa katika hali zako.
He wants to change your situation.
Angependa kubadilisha hali zako.
Father, change people's situation.
Baba, badilisha hali za watu mahali hapa.
Change our situations.
Badilisha hali zetu.
Change situations that are bringing shame to us.
Badilisha hali zinazotuletea aibu.
Change these situations.
Badilisha hali hizi.
That is what the Lord
Hiyo ndiyo ambayo Bwana
purposes to do in your life.
amekusudia kuifanya maishani mwako.
Change our situations.
Badilisha hali zetu.
So let God's word motivate you.
Hivyo basi wacha neno la Mungu na likutie nguvu kwa ajili ya ukombozi wako mwenyewe, kwa ajili ya ukomavu wako binafsi, kwa ajili ya imani yako mwenyewe, kwa ajili ya nguvu yako mwenyewe, kwa ajili ya kupata kupumzika vizuri.
For your own deliverance, for your own growth, for your own faith, for your own strength, for your own comfort. Let the word of God motivate you.
Wacha neno la Mungu likapate kukutia nguvu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Some years back,
Miaka michache nyuma
there were my parents that were motivating me to go to church.
kulikuwa na wazazi wangu ambao walikuwa wananitia moyo niende kanisani.
Friends would motivate me to go to church.
Marafiki wangenitia nguvu kuenda kanisani.
If so and so has not come to church, therefore I don't go to church.
Kama huyu na yule hajaja kanisani, basi nami siendi.
I was motivated by human beings.
Nilitiwa nguvu na wanadamu.
I reached a time I said, I think I want a church that is well established.
Nikafikia mahali nikasema nataka kanisa ambalo limekuwa kwa muda mrefu.
So that a church that looked attractive from out would motivate me.
Kanisa ambalo lingeonekana rembo kwa nje lingenitia nguvu.
Let the word of God motivate you.
Wacha neno la Mungu likutie nguvu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I didn't know I was being motivated by silly things.
Sikujua ya kwamba nilikuwa navutiwa na vitu vya kipumbavu,
But right now I'm motivated by the word of God.
lakini sasa hivi navutiwa na neno la Mungu,
Because it is the one that speaks to my soul.
kwa sababu ni ile ambayo inanenea nafsi yangu, ni ile ambayo inabadilisha hali zangu, ni ile ambayo inanipa ujasiri wa kusonga hata mbele,
It is the one that changes my circumstances. It is the one that gives me courage to move on. It's the one that makes me discover that God is my Lord.
ni ile ambayo inanifanya nitambue ya kwamba Bwana Mungu ndiye Mungu wangu.
Get motivated, children of God, by the word of God.
Tiwa nguvu wana wa Mungu na neno la Mungu.
When Pharaoh challenged them
Wakati Farao aliwatia kwenye changamoto ili kuonyesha muujiza,
to show a miracle, when we read down,
tunaposoma chini,
Pharaoh challenged them
Farao aliwatia kwenye changamoto ili kuonyesha muujiza.
to show a miracle. Remember, miracles will follow you.
Kumbuka ya kwamba miujiza itawafuata.
You will not follow the miracles.
Hautafuata miujiza, miujiza itakufuata kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu uliyepakwa.
They will follow you because you are anointed servants of the Lord. Pharaoh, who didn't know who this God was,
Farao ambaye hata hakujua Mungu huyo alikuwa nani, Farao ambaye hakujua ya kwamba Mungu huyo alikuwa mwingi wa ishara na miujiza, aliwatia changamoto eti watende miujiza.
Pharaoh, who didn't know that the Lord has the signs and wonders, challenged them to perform a miracle. Pharaoh wanted to be entertained.
Farao alitaka kufurahishwa, alitaka tu kuona maajabu.
He just wanted to see wonders. Challenged them to perform a miracle.
Anawatia changamoto eti wafanye miujiza.
He was playing around with the servants of God
Alikuwa anacheza cheza na watu wa Mungu
and did that.
na akafanya hivyo.
When he challenged them,
Aliwapatia kwenye changamoto,
they actually performed a miracle.
hivyo basi walifanya muujiza.
He turned the rod into a snake.
Alibadilisha fimbo yake ikawa nyoka.
That is what we are being told in verse 9.
Hiyo ndiyo ambayo tunaambiwa katika mstari wa 9.
A rod into a snake.
Fimbo ikageuka na kuwa nyoka.
And Pharaoh's response was to call the magicians again.
Na Farao ikabidi tena awaite tena wana mazingaumbwe.
There is something that I fear in life.
Kuna kitu ambacho nahofu katika maisha yangu.
A snake.
Nyoka.
Once I see it,
Nikiona tu nyoka,
none of you will run faster than me.
hakuna atakayekimbia zaidi kunishinda.
You can't get me around there.
Hauwezi nipata mahali pale.
Just a snake.
Nyoka tu,
Other things I can walk,
mengine naweza nikatembea, lakini nyoka.
but a snake. I remember one time when I had started teaching,
Nakumbuka wakati mmoja nilipokuwa nimeanza kufundisha, siku hata nimeenda katika chuo cha kusomea kufundisha.
I had not even gone to college. I was given a house in some school,
Nilipewa chumba katika shule fulani
and I used to stay alone
na nilikuwa naishi peke yangu.
because, of course, I had nobody to stay with.
Kwa sababu hata hivyo sikuwa na mtu wa kuketi naye, sikuwa nimeoleka.
I was not married. Therefore, I would ensure I've eaten by 4 p.m.
Nilihakikisha ya kwamba saa 10 nimekula na nafunga mlango.
And I lock the door into the blankets. Imagine sleeping from 4 up to morning.
Anzia tafakari kulala kuanzia saa 10 mpaka asubuhi.
Because of fear, I had never stayed alone somewhere.
Kwa sababu ya uoga sikuwa nimezoea kuishi peke yangu.
So there was one time my mother bought me a belt. I had a dress.
Kulikuwa na wakati mama yangu alininunulia mshipi, nilikuwa na dress.
There were belts that were a bit wider. And then they would, I don't know if anybody came across such a belt.
Kulikuwa na mishipi ambayo ilikuwa minono hivi, sijui kama kuna mtu aliyekutana nayo.
It was wide as at the beginning and then it thins.
Ilikuwa mnono hivi alafu inakuwa nyembamba inavyozidi.
And when you tie the belt, you'd look very smart.
Unapoifunga ungeonekana umependeza sana.
My mother bought me one.
Mama yangu alininunulia mshipi mmoja wa aina hiyo.
So in the course of changing my clothes, in that home I was alone,
Nikiwa nabadilisha mavazi yangu katika chumba hiki ambacho nilikuwa peke yangu,
the belt fell just besides the bed next to the wall.
mshipi ulianguka kando ya ukuta na nikasahau kuhusu mshipi huo kwa muda mfupi.
And I forgot about it for a while. So when I was trying to make the bed at night,
Nilipokuwa najaribu kupanga panga kitanda wakati wa usiku,
it looked like a snake from nowhere.
ikaonekana ni kama nyoka tu.
I screamed.
Nilipiga nduru,
I usually never go out, but I opened the door and jumped out.
nikafungua mlango na kuruka nje.
People were already assembling. What is happening?
Watu tayari walikuwa wanajikusanya, ni nini kinaendelea?
A snake, a snake, a snake, a snake, everywhere, a snake, a snake, a snake.
Nyoka, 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 nyoka.
Fellow ladies ran away.
Wanawake wengine pia wakakimbia.
But two teachers who are men came with fimbos.
Walimu wawili ambao ni wanaume wakaja na fimbo.
It was not the rod of Moses.
Haikuwa fimbo ya Musa, ilikuwa tu ni fimbo ya kawaida.
It was just a normal fimbo. Where is it?
Iko wapi?
Even the bedroom that is supposed to be private.
Hata chumba ambacho kilipaswa kuwa cha kibinafsi, niliambia kila mtu ingia ndani.
I told everybody, get in, get in, get in. And they remove the mattress. You will see the snake just next to the wall.
Ondoa godoro hilo, utaona nyoka kando yake.
And one man released a lash.
Mmoja akaachilia,
But the snake never coiled.
lakini nyoka hakujikunja.
Then he told me, is it really a snake?
Akaniambia, je, kweli huyu ni nyoka?
By the time I was discovering it was the belt,
Nilipokuwa nakuja kugundua ya kwamba ni mshipi, nilikuwa nimezimia mara kadhaa.
I had fainted several times. Actually, I would not accompany Moses to Pharaoh's place if there is a snake that was going to take place.
Singepeleka Musa katika nyumba ya Farao kama ningejua patakuwa na nyoka mahali pale.
Or I would stand outside as they perform miracles inside there.
Ningesimama tu nje yao wafanye miujiza yao kule ndani.
So Pharaoh asked them, can you perform?
Farao akawauliza, je, mnaweza mkatenda?
Where is your miracle?
Iko wapi miujiza yenu?
That is what Pharaoh was interested in.
Hiyo ndiyo ambayo Farao alikuwa amejishughulisha nayo.
He was not interested in letting the Israelites go.
Hakuwa amejishughulisha na kuachilia wana wa Israeli waende.
He was concentrating on some miracles that he had never seen.
Aliweka umakini wake kwa miujiza ambayo hajawahi iona.
But in that situation, God is Lord.
Katika hali hiyo, Mungu ni Bwana.
God is Lord.
Mungu ni Bwana.
Let's look at this verse.
Acha tuangalie kifungu hichi.
Verse 8.
Mstari wa 8.
Verse 8 and 9. Somebody can read for us.
Mtu anaweza katusomea mstari wa 8.
8 and 9.
Mstari wa 8 na pia wa 9.
Chapter 7, verse 8.
Exodus chapter 7, verse 8 and 9. Then the Lord said to Moses and Aaron, verse 9, Pharaoh will demand, show me a miracle. When he does this, say to Aaron, take your staff and throw it down in front of Pharaoh, and it will become a serpent.
10.
Verse 10, so Moses and Aaron went to Pharaoh and did what the Lord had commanded them. Aaron threw down his staff before Pharaoh and his officials, and it became a serpent.
11.
Then Pharaoh called his own wise men and sorcerers, and these Egyptian magicians did the same thing with their magic. They threw down their staffs, which also became serpents. But Aaron's staff swallowed up their staff. Pharaoh's heart, however, remained hard. He still refused to listen, just as the Lord had predicted.
May your staff swallow their staff.
Wacha fimbo yako ikapate kumeza fimbo zao.
May your staff swallow their staff.
Wacha na fimbo yako basi ikapate kumeza fimbo zao.
May your power swallow their power.
Wacha na nguvu yako basi ikameze nguvu zao.
May your miracle swallow their miracle.
Wacha muujiza wako ukameze miujiza yao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is what Pharaoh was demanding.
Hiyo ndiyo ambayo Farao alikuwa anataka.
When Pharaoh challenged them to show a miracle,
Wakati Farao aliwataka waonyeshe muujiza, walifanya hivyo.
they did it. They turned the rod into a snake.
Waligeuza fimbo likawa nyoka.
And Pharaoh's response was to call the magicians.
Na Farao jibu lake ikawa ni kuita waganga.
Pharaoh is after comparison.
Farao amekuja kulinganisha.
He was struggling to also look like somebody with power.
Alikuwa pia anajaribu ili aonekane kama mtu ana nguvu.
He wanted to show Moses and Aaron that I also have some Moses and Aaron.
Alitaka pia aonyeshe ya kwamba Musa na Haruni ya kwamba nami pia nina nyinyi hapa.
He had not recognized the power of the Lord.
Hakuwa ametambua nguvu ya Mungu.
And therefore, when his sorcerers also performed the same,
Na hivyo basi wachawi wake walipofanya mazingaumbo yao, nadhani Farao alikuwa hivi, lakini alishangazwa
I'm sure Pharaoh was like this. But he was stunned because Moses' snake swallowed all the snakes.
kwa sababu nyoka wa Musa aliwameza nyoka wake.
In other words,
Kwa maneno mengine,
power of the Lord was telling the power of Pharaoh that you are nothing,
nguvu ya Mungu ilikuwa inamwambia nguvu ya Farao ya kwamba wewe si kitu, ya kwamba uko chini yangu, mimi ndimi Mungu, nimemfanya Musa kuwa Mungu.
that you are under me. I am the Lord. I've made Moses a god. There is no hour or minute you will be above him.
Hakuna jinsi wakati wowote utakuwa juu yake.
That was the message that was being relayed now.
Huo ulikuwa ni ujumbe ambao ulikuwa unasemwa wakati huo.
Your power will always be above the power of your enemies.
Nguvu yako itakuwa kila mara juu ya nguvu ya adui zako.
They may look like they are succeeding,
Wanaweza onekana ni kana kwamba wanashinda, lakini nguvu ya Mungu haitawaruhusu.
but the power of the Lord will not allow it. Somebody will look like he's bringing your child down, but the Lord will not accept it.
Mtu ataonekana ni kana kwamba anamleta mtoto wako chini, lakini Mungu hataikubali.
The power of the Lord will nullify that.
Nguvu ya Mungu itakemea hiyo, itakemea wachawi, itakemea wagorogi, itakemea wote wanaotuendea kinyume.
Will nullify the sorcerers. Will nullify the witches. Will nullify those that are working against you. Their powers will be brought down.
Nguvu zao zote zitashushwa chini, wataanguka katika mipango yao.
They will fail in their endeavor. Their intentions will not go through.
Mipango yao haitafanikiwa.
May that be your portion, children of God.
Wacha hiyo iwe sehemu yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I just want the power of the Lord.
Nataka tu nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu tu.
Power of the Lord. There is a lady in our village back home.
Kuna mwanamke katika kijiji chetu kule nyumbani,
He was a witch. She was a witch doctor in Webuye.
alikuwa mganga kule Webuye,
A very powerful witch doctor.
akiwa mganga mwenye nguvu.
One time somebody told me that she's growing so rich
Wakati mmoja mtu akaniambia ya kwamba anatajirika
because all she does is this.
kwa sababu yote afanyayo ni haya: anaenda
Just goes, sits next to commercial bank, and the money starts filling her basket.
anaketi kando ya benki kuu, na benki inaanza kujaza kikapu chake.
When the basket is full, she goes home.
Wakati kikapu kimejaa, anarudi nyumbani.
I ask, what are you saying?
Nikamuuliza, je, unasema nini?
Just sitting next to a bank,
Kuketi tu kando ya benki, benki kikapu kinajaa
and the money gets filled in your handbag, and you go home.
na unarudi nyumbani.
But I want to say that the Lord's snake
Ningependa kusema ya kwamba nyoka wa Mungu
swallowed her.
ilimmeza.
A close neighbor home now,
Jirani wa karibu nyumbani sasa alitoka mjini, angepata kulipa kodi,
she left town. She could not afford rent.
But recently she was found stealing maize.
Muda mfupi uliopita amepatikana akiiba mahindi.
I saw her walking around with slippers of different colors.
Niliona akitembea akiwa amevalia slippers ambazo hazifanani.
I thought this was the powerful witch.
Nilidhani huyu ndiye aliyekuwa mchawi mwenye nguvu.
What happened?
Ni kipi kilitokea?
And I remember when she was hiring a vehicle coming home from Webuye.
Na nakumbuka wakati alipokuwa anakodisha gari kutoka Webuye,
She would hire two vehicles, one for herself and one for the son.
angekodisha magari mawili, moja kwa ajili yake na moja kwa ajili ya mwanawe.
When she wanted to eat meat, she would not go to the butcher.
Alipohitaji kula nyama, hangeenda kwenye bucha,
She would slaughter one of the animals.
angechinja mmoja kati ya wanyama.
But right now, she's walking in people's homes.
Lakini sasa hivi anatembea kwa manyumba ya watu.
Do you have some sugar to help me take tea today?
Je, una sukari unisaidie ili nikapate kubugia chai kidogo?
Let your snake swallow the snakes.
Wacha nyoka wako ameze nyoka hao wengine wa adui.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is why I like the power of that. It looks, you can think that the witch doctor is succeeding.
Unaweza dhani ya kwamba mganga huyu anafaulu,
But the Lord knows his timing
lakini Mungu anajua jinsi ya kutumia wakati wake, wakati wake wa kumeza nguvu za aina hii.
of swallowing such power. There was even time I was told about her
Kulikuwa wakati ambao hata niliambiwa pia kumuhusu
that there is somebody who wanted to hit her with a stool.
ya kwamba kuna mtu ambaye alitaka kumgonga kutumia kwa kiti moto, akatupa kiti hicho na kikakwama kwenye hewa.
She threw the stool and it stuck in the air. I was really scared of her.
Nikamuogopa.
But right now, she's walking in the village.
Lakini sasa hivi anatembea kijijini, akitembea kijijini,
Walking in the village. And looking for anybody who can assist her.
akitazama apate mtu yoyote ambaye anaweza kumsaidia, apate hata chajio.
Have her supper. That was another miracle like that one that was in Egypt.
Huo ulikuwa ni aina mwingine ya muujiza ambao ulitokea kule Misri pia,
That when you throw a panga at her,
ya kwamba unapomtupia upanga unakwama kwenye hewa.
it sticks in the air. Let God be your Lord.
Wacha Bwana awe Mungu wako.
Let God fight your battles.
Wacha Mungu apigane vita vyako.
Let God answer your prayers.
Wacha Mungu ajibu maombi yako.
Not Pharaoh.
Sio Farao, sio wachawi wake, sio waganga wake.
Not his magicians. Not his sorcerers. So they turned the rod into a snake.
Hivyo basi wakageuza fimbo zao zikawa nyoka.
And Pharaoh called his magicians,
Na Farao akaita waganga wake
who also did the same.
ambao pia walifanya vivyo hivyo.
But Aaron's rod swallowed up their rod.
Lakini fimbo ya Haruni ikameza fimbo zao zote.
Pharaoh had forgotten that somebody had been made a god.
Farao alikuwa amesahau ya kwamba mtu alikuwa amefanywa Mungu na mwingine alikuwa amefanywa nabii.
Another one had been made a prophet. Pharaoh didn't know that.
Farao hakutambua hilo.
Your enemies don't know
Adui zako wala hawajui wewe ni nani mpaka tu atakapojaribu kukushambulia.
who you are till they attack you. May the Lord give you that power
Wacha Bwana Mungu akupe nguvu hiyo katika kila hali, katika kila hali.
in every circumstance. In every circumstance. May you receive that power in every circumstance.
Pokea nguvu hiyo katika kila hali.
Hey, tell your neighbor, receive the power, it is here.
Ambia jirani yako, pokea nguvu hiyo.
Receive that power. I liked the power that Moses had.
Ninapenda nguvu ambayo Musa alikuwa nayo,
The power that Aaron had.
nguvu ambayo Haruni alikuwa nayo.
These are the people whom I'm sure would not even they pronounce their names well.
Hawa ni watu ambao nina uhakika hata wangesema majina yao vizuri kwa sababu ya umri.
Because of age. Might be they would not pronounce the word Egypt very well.
Pengine hata wangetamka jina Misri kwa uzuri,
They would not pronounce the word Pharaoh very well.
hawangetamka jina Farao kwa ustadi kwa sababu ya umri, lakini bado walikuwa vyombo, bado walikuwa Mungu pale Misri.
Because of age. But they were still vessels. They were still gods in Egypt. I remember my grandmother would not pronounce my name very well.
Nakumbuka nyanya yangu wala angeliita jina langu vizuri.
Instead of calling me Beatrice, she used to call me Peace Root.
Badala ya kuniita Beatrice, angeniita Bisrut.
And I would say, yes, I'm here.
Na ningesema ndio niko hapa kwa sababu ya umri.
Because of age. This is why I'm saying this Aged people had their limitations.
Ndio maana ninasema wazee hao walikuwa na vizuizi vyao.
And I'm saying you have your limitation.
Na ninasema nawe pia una kizuizi chako.
But God is Lord in your life.
Lakini Mungu ni Bwana maishani mwako.
Hey, walk around confidently.
Na unatembea ukiwa mwingi wa ujasiri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Moses.
Musa.
The demonstration of the authority of God had begun in a visible manner now.
Kuonyesha mamlaka ya Mungu kulikuwa kumeanza sasa kwa njia inayoonekana.
The Lord had now started preparing for the judgment that he had promised.
Mungu tayari alikuwa ameanza maandalizi kwa ajili ya hukumu aliyokuwa ameahidi.
So Pharaoh's magicals had their limitations.
Hivyo waganga wa Farao walikuwa na vizuizi vyao.
Wanted to show Pharaohs that your magicians are nothing.
Alitaka kumwonyesha Farao ya kwamba waganga wako sio kitu.
But Pharaoh still hardened
Lakini bado Farao alikuwa mgumu.
his heart.
Na akafanya moyo wake kuwa mgumu.
Hardened his heart.
Alifanya moyo wake kuwa mgumu.
That is how Satan behaves.
Hivyo ndivyo atendavyo shetani.
You attack with a prayer.
Unashambulia kwa maombi.
He comes with another trick.
Anarudi na changamoto nyingine.
You attack with a worship.
Unashambulia na ibada.
He comes with another trick.
Anarudi tena na kitu kingine.
But we cannot give up because God is our Lord.
Lakini hatukati tamaa. Kwa sababu Bwana Mungu ni Mungu wetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are telling Satan that we are not giving up.
Tunamwambia shetani ya kwamba hatukati tamaa.
We are telling our pharaohs that we are not giving up.
Tunamwambia Farao yetu ya kwamba hatukati tamaa.
We are telling our enemies that we are not giving up.
Tunaambia adui zetu ya kwamba hatukati tamaa.
We are here because God is our Lord.
Tuko hapa ni kwa sababu Bwana ni Mungu wetu.
And you will see what he does.
Na utaona kile anachotenda.
The power of the witch will go extinct.
Nguvu ya wachawi itafikia kikomo.
Will go extinct.
Itaenda na iishe milele.
It will just disappear because of the presence of the Lord.
Itapotea milele. Kwa sababu ya uwepo wa Mungu.
Our homes are surrounded by the divine presence of the Lord.
Nyumba zetu zimezungukwa na uwepo wa Mungu wa kiungu.
That witches will just go extinct.
Ya kwamba wachawi wataishia milele.
You don't need to struggle.
Hauhitaji kung'ang'ana.
Don't need to struggle.
Hauhitaji kung'ang'ana.
That is the word that the Lord is giving us this season.
Hiyo ndiyo neno ambalo Mungu anatupa katika majira haya.
Tell my people, their children might be surrounded by witches, but witchcraft will go extinct.
Ambia watu wangu, watoto wao wanaweza wakawa wamezungukwa na wachawi, lakini uchawi utafikia kikomo milele na utapotea milele.
It will disappear. It will disappear.
Utapotea milele.
Presence of God is enough.
Uwepo wa Mungu tu unatosha.
You are a God in your home.
Wewe ni Mungu katika nyumba yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That was a clear demonstration of a greater power.
Hiyo ilikuwa ni thibitisho kuu ya nguvu kuu.
Demonstration of greater authority
Thibitisho kuu ya mamlaka makuu
that they had never confronted before.
ambayo hawakuwahi kuwa wamewahi kumbana nayo mbeleni.
Somebody will say, I've never confronted this power before.
Mtu atasema sijawahi kumbana na nguvu ya aina hii mbeleni, kwa sababu ya kile ambacho Mungu atafanya maishani mwako.
Because of what the Lord is doing in your life. And you have heard nowadays, when God blesses somebody, there is a song that goes, when God blesses you,
Na umesikia siku hizi. Siku hizi kuna wimbo ambao unaenda wakati Mungu anakubariki, watu wanadhani ya kwamba umeiba.
people think that you have stolen. People think that you are devil worshiper.
Watu wanadhani ya kwamba wewe ni mwabudu mashetani.
When your daughter buys you a good dress,
Wakati binti yako amekununulia vazi zuri, wanasema ya kwamba unajivuna.
they say that you are proud. Can you get hold of the Lord's blessing?
Shikilia baraka za Mungu.
Let Pharaoh speak.
Wacha Farao azungumze,
And let the Lord also speak.
na wacha Mungu naye pia basi azungumze.
You are a God above Pharaoh.
Wewe ni Mungu juu ya Farao,
And Pharaoh is going to bend.
na Farao lazima akuinamie.
The prophetic challenges every authority that is not of God will go.
Unabii wa kiungu ya kwamba kila kitu ambacho si cha kiungu kitaondoka.
The prophetic includes the exercising of the gifts of the Holy Spirit.
Ya kinabii pia inaonyesha kutendea kazi zawadi za kiungu.
So miracles, wonders will follow us.
Hivyo basi miujiza itatufuata na maajabu.
You will pray and people will get healed.
Utaomba tu na watu watapata uponyaji.
You will call on God and he will come down.
Utamuitia Mungu naye atashuka.
Miracles, wonders will be part and parcel of your life.
Miujiza na maajabu itakuwa ni sehemu yako.
That is what the Lord is telling you this season.
Hiyo ndiyo ambayo Mungu anakuambia katika majira haya.
It doesn't matter who you are. It doesn't matter the attitude of people towards you.
Haijalishi wewe ni nani. Haijalishi jinsi ambavyo watu wanakutazama.
The Lord wants to use you.
Mungu amekusudia kukutumia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There is a lady I knew.
Kuna binti niliyemjua,
When she wants something to happen in her life,
angetaka kitu kifanyike maishani mwake,
she would just praise the Lord throughout the day.
angemsifu Mungu tu siku nzima,
And it happens.
na kisha kinatendeka.
The Lord does his things in his own way.
Mungu hufanya mambo yake kwa njia zake mwenyewe.
May the Lord bless you through any worship that you give.
Wacha Mungu akubariki kupitia kwa ibada yoyote unayotoa.
Whether it is singing, whether it is praying, whether it is dancing, whether it is fasting, may the Lord respond to your needs.
Kama ni kuimba, kama ni maombi, kama ni kucheza, kama ni kufunga, wacha Bwana akutane na mahitaji yako.
God is your Lord.
Mungu ni Bwana wako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God is your Lord.
Mungu ni Bwana wako.
Pharaoh did not accept the prophetic word.
Farao hakulikubali neno la kinabii.
His response to the rods
Majibu yake kwa fimbo
was so undermining that it is like he had never recognized anything like a miracle there.
ilikuwa ni ya kushangaza, ni kana kwamba hajawahi tambua kitu kama miujiza.
And that is why I'm telling you, Satan will never relent easily.
Ndio maana nakwambia shetani hatawahi ondoka kwa urahisi.
And that is why Jesus taught persistence in prayer.
Ndio maana Yesu akatufundisha kudumu katika maombi.
He knew Satan will keep coming up.
Alijua ya kwamba shetani kila mara ataendelea kuchipuka, lakini yote hayo Mungu atabakia kuwa Bwana wako.
But all in all, God will remain your Lord. A prayer will be answered.
Maombi atapata jibu, mtu atapata uponyaji, mtu atapata upenyo, mtu atapata kazi, mtu atafanikiwa.
Somebody will be healed. Somebody will get a breakthrough. Somebody will get a job. Somebody will succeed. Our God is Lord in our lives.
Mungu wetu ni Bwana wetu katika maisha yetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God is Lord in our lives.
Mungu ni Bwana maishani mwetu.
When Aaron's snake swallowed other snakes,
Wakati nyoka wa Haruni aliwameza nyoka wale wengine,
that must have been a shock to Pharaoh.
hiyo ilimshangaza Farao
To discover that his power men,
kutambua ya kwamba watu wake wenye nguvu, kutambua ya kwamba wafanya mazingaumbwe wake
to discover that his magicians were being humiliated by two old men.
walikuwa wanaaibishwa na wazee wawili.
May you humiliate your enemies.
Wacha uwaibishe adui zako.
God will put you in a position to humiliate your enemies.
Mungu atakuweka mahali pa kuaibisha adui zako.
An ordinary wooden rod in their hands.
Fimbo tu ya kawaida mikononi mwao,
And that is what is doing all this.
na hiyo fimbo ndio inafanya mambo yote haya.
A rod that had been plucked from a desert.
Fimbo ambayo ilikuwa imechunwa kutoka jangwani,
A rod that was being used to control the flock.
fimbo ambayo ilikuwa inatumiwa kuelekeza wanakondoo,
That is what is performing miracles.
hiyo ndiyo ambayo ati inatenda miujiza.
You will ride on the ordinaries that you have for your miracles.
Utaendeshea vile vya kawaida ulivyonavyo kuelekea katika miujiza yao.
What you have will bring out miracles.
Kile tu ulichonacho ndicho ambacho kitakuletea miujiza.
That child your neighbors looked down upon is the one that will be a miracle.
Mtoto huyo ambaye jirani zako amemfinyilia,
That business that people looked down upon will be your miracle.
biashara hiyo ambayo watu wameiangalilia vibaya ndio itakuwa muujiza wako.
That rod,
Fimbo hiyo
it was a shock to Pharaoh.
ilikuwa ni mshangao mkubwa kwa Farao.
I'm sure the rods that came from Pharaoh's palace were standard rods.
Ninadhani fimbo ambazo zilitoka katika kasri ya Farao ilikuwa ni fimbo za kiwango fulani cha juu.
Might be rods made out of gold.
Pengine hata ni fimbo zilizotengenezwa kwa dhahabu, lakini hii ilikuwa ya mbao.
But this one was a wooden one. May God work in your ordinary circumstances.
Wacha Mungu atende kazi katika hali zako za kawaida.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Ordinary circumstances.
Hali zako za kawaida,
But the Lord is working.
Lakini Mungu anatenda.
In your ordinary garden, let the miracle come from there.
Katika shamba lako la kawaida, wacha muujiza utoke hapo.
Your ordinary job, let a miracle come from there.
Kazi yako ya kawaida, wacha muujiza utokee hapo.
That is what I'm talking about.
Hiyo ndiyo ambayo naizungumzia.
This ordinary child, let this child be a miracle.
Mtoto huyu tu wa kawaida, wacha mtoto huyu akuwe muujiza.
God is your Lord.
Mungu ni Bwana wako.
God is your Lord.
Mungu ni Bwana wako.
And that is why your enemy will never accept that the Lord is working in your life.
Na ndio maana adui yako hatawahi kubali ya kwamba Bwana Mungu anafanya kazi maishani mwako.
So this afternoon, as I finish,
Hivyo basi mchana wa leo tunapomalizia, nimekuja kukutia changamoto ya kwamba kama Mkristo kuwa tayari
I've come to challenge you that as Christians, be prepared to challenge false deceptive authorities.
kupingana na changamoto za kiongo.
Never allow fear
Usiruhusu hofu kukuzuia
to stop you from standing firm against these false authorities.
kusimama wima na mamlaka haya ambayo ni ya kupotosha.
Fear should not stop you.
Hofu na wala isikuzuie.
Age should not stop you.
Umri na usikuzuie.
Resources should not stop you.
Rasilimali zisikudunishe.
Stand firm against
Simama kinyume na nguvu za giza, vitu ambavyo havimtukuzi Mungu.
powers of darkness. Things that do not glorify God. That is the message the Lord is telling us this afternoon.
Huo ni ujumbe ambao Mungu anatupa jioni ya leo.
Stand firm.
Simama wima.
Stand firm.
Simama wima, kwa sababu Mungu yu pamoja nawe.
Because the Lord is with you. We have deceptive authorities.
Tuna mamlaka ya kupotosha, mamlaka ya kudanganya.
Deceptive authorities. In town, you might not see very many things the way I see in the village.
Mjini huwezi ona vitu vingi kama jinsi nionavyo vijijini.
I also have a neighbor somewhere.
Nina jirani tena mahali.
Nowadays, if you want to get people, you tell people that I pray for people and they get healed and they grow rich. That is what you can tell them.
Unajua ukitaka kupata watu unawaambia kwamba naombea watu wanatajirika, wanaponywa.
So that is what she tells people, and people keep coming there.
Hivyo ndivyo anavyoambia watu, na watu wanaendelea kukusanyika mahali pale.
Keep coming there, keep coming there.
Wanaendelea kuja mahali pale.
So one time I was just standing at the gate,
Mara moja nikawa nimesimama pale kwenye lango kuu,
and one of the visitors asked me that, where is this lady? I've come to see her.
na mmoja kati ya wageni akaniuliza, yuko wapi huyu mwanamke nimekuja kumuona?
I said that I've not seen her, but you can keep waiting.
Nikasema sijamuona, lakini unaweza ukasubiri atajitokeza.
She might show up. Then she told me she has to pay my 10,000.
Akaniambia lazima nilipe 10,000 yangu.
What she told me will happen never happened.
Alichoniambia kitatendeka hakikuwahi tendeka.
And that was the only money I had.
Na hiyo ndiyo pesa ya pekee niliyokuwa nayo.
She has to pay that money.
Lazima nilipe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And then she continued saying, this is now the second time she's conning me of my money.
Anaendelea kusema ya kwamba sasa hii ni mara ya pili ananidanganya na kunichukulia pesa zangu.
First time, I wanted to buy a farm.
Mara ya kwanza nilitaka ninunue kipande cha shamba.
So I carried all the money that I was supposed to buy a farm and brought to her.
Nikabeba pesa zote ambazo nilipaswa kuzitumia kununua shamba nikamletea.
She told me that she's going to pray in a way that the seller will not argue over the amount that I will offer.
Akaniambia ataomba kwa njia ambayo yule anayeuza hata bishana na pesa zozote ambazo nitasema.
But she has kept back part of the money,
Lakini amebakia na pesa nyingine.
telling me that the Lord said that she should pick that money for her own businesses.
Akiniambia ya kwamba Bwana Mungu amesema achukue pesa hizo kwa ajili ya matumizi yake binafsi.
Be very careful.
Kuwa makini zaidi.
Be very careful.
Kuwa makini.
Satan is deceptive enough.
Shetani ni muongo vya kutosha.
Get the right authority from the Lord.
Pata mamlaka yanayostahili kutoka kwa Mungu.
Use it to bring down the strongholds of Satan.
Yatumie kushusha chini ngome za shetani, kwa sababu Bwana Mungu ni Mungu wako.
Because God is your Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When somebody wants to con me, the Lord will tell me.
Wakati mtu anataka kunidanganya, Mungu ataniambia, kwa sababu yeye ni Mungu wangu.
Because he is my Lord. Every Pharaoh responsible for your stagnation.
Kila Farao ambaye amefanya ukwame,
Every Pharaoh responsible for your misery.
kila Farao ambaye amefanya uteseke,
Every Pharaoh responsible for your failure.
kila Farao aliyesababisha kuanguka kwako,
Every Pharaoh responsible for your suffering and pain.
kila Farao aliyesababisha mateso yako na kilio chako, tunamleta chini mchana wa leo.
We bring him down this afternoon. So the prophetic word came so that Pharaoh can know that God is Lord.
Hivyo neno la kinabii lilikuja ili Farao apate kutambua ya kwamba Mungu ni Bwana.
That is all that the Lord was doing.
Hiyo ni yote ambayo Mungu alikuwa anatenda.
Let Pharaoh know that I'm the Lord.
Hata hivyo, wacha Farao atambue ya kwamba mimi ndiye Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When I was growing up, I knew that some people were so powerful that they were gods.
Nilipokuwa nakuwa nilitambua ya kwamba kuna watu wenye nguvu zaidi ya kwamba hao ni Mungu.
I would wonder if I look at them, I can even get healed when I'm sick. Because I thought they were so powerful.
Nilishangaa eti nikiwatazama tu nitapata uponyaji kwa sababu nilidhani wana nguvu zaidi.
One time my father was running,
Mara moja baba yangu alikuwa anakimbia akitoka nyumbani akikimbia katika mji wa Webuye
running from home to Webuye town to see Mzee Kenyatta passing.
kuona mzee Kenyatta akipita.
So I was saying, this man is very powerful. My father can run.
Nikasema mtu huyu lazima awe ni mwenye nguvu kama baba yangu anaweza akakimbia.
And when he died,
Na alipokufa
I knew all of us would die.
nilijua sote tutakufa, kwa sababu kwangu mimi yule alikuwa mwenye nguvu zaidi.
Because to me he was too powerful. Pharaoh had amassed false power
Farao alikuwa na nguvu
that he knew he would bring down the Lord's power.
ambaye alijua italeta chini nguvu ya Mungu.
It will never happen.
Haitawahi tokea.
May the Lord's power prevail in your life.
Wacha nguvu ya Mungu itawale maishani mwako.
May the Lord's power prevail in your family.
Wacha nguvu ya Mungu itawale katika familia yako.
May the Lord's power prevail in your business.
Wacha nguvu ya Mungu itawale katika biashara yako.
Walk around with the Lord's power.
Tembea na uzunguke kwa nguvu ya Mungu.
May your tongue carry the Lord's power.
Wacha ulimi wako ubebe nguvu ya Mungu.
Let the Lord's power prevail in your work.
Wacha nguvu ya Mungu idumu kazini mwako.
That is the Lord's power.
Hiyo ndiyo nguvu ya Mungu.
The second plague was even prophesied again.
Tena tukio la pili likatabiriwa
That the water would be turned into blood.
ya kwamba maji yatakuwa damu.
Just to wind up chapter 7.
Ili kuhitimisha tu mlango wa 7,
That the water would be turned into blood.
ya kwamba maji yatakuwa damu.
And things would die. Rivers would stink and Egyptians would even loathe to drink that water.
Mito itaanza kutoa harufu na hata wataogopa kuyanywa maji hayo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is the plague of blood that came later.
Hilo ni pigo la damu ambalo lilikuja baadaye.
And the magicians were called back to have another go again.
Tena wakaita waganga tena wajaribu.
And they came with their enchantments.
Na wakaja wakifanyafanya mazingaombwe yao.
They used their charms.
Wakatumia nyimbo zao.
They used their magic and arts.
Wakatumia mazingaombwe yao na vitu vyao.
They used their sorcery and divination.
Wakatumia uchawi wao na pia uganga wao.
They were observing clouds and times.
Wakiangalia mawingu, wakiangalia nyakati.
And they also succeeded in turning water into blood.
Na pia wakafaulu pia kubadilisha maji kuwa damu.
And that lasted for around 7 days.
Na hiyo ikadumu kwa siku 7 hivi.
That is why I said powers of Satan will want to bring imitations.
Ndio maana nikasema ya kwamba nguvu za shetani zitaleta ni kana kwamba zinataka
So that you believe in some satanic powers as well.
ni kana kwamba zinataka kujifananisha na nguvu za Mungu ili ukapate kuamini nguvu za kishetani.
I was telling one of my cousins.
Nilikuwa nawaambia kati ya wapwa wangu,
She would go to church,
angeenda kanisani, kanisa la Sabato,
SDA church, very timely,
akiwa ameenda kwa wakati unaostahili,
teach the Sabbath school
afundishe shule ya Kisabato vyema zaidi,
very well. And at noon the Sabbath is over.
akijua ya kwamba kufikia mchana Sabato imekwisha,
Then run straight
akimbie moja kwa moja kwa mchawi.
to a witch doctor. I said, you are messing up.
Nikasema ya kwamba wewe unajipoteza.
So that the witch doctor speaks this, the Lord speaks this.
Ili mchawi aseme hivi, Mungu aseme hivi.
And it is only recent that he told me that you told me the truth.
Na ni hivi karibuni tu ameniambia ya kwamba uliniambia ukweli.
What are you doing?
Ni nini ambacho unafanya?
That is what I would tell her. What are you doing?
Hiyo ndiyo ambayo ningemuuliza.
Choose one.
Chagua moja.
One side or the other.
Upande huu ama upande huu.
But you can't mix.
Hauwezi changanya, kwa sababu mmoja atapoteza na ni wewe ambaye utapoteza,
because one will lose. And it is you that will lose. Because Satan has never won any war, according to my knowledge.
kwa sababu shetani hajawahi shinda vita vyovyote vile.
May you be a victor
Wewe kuwa mshindi
in every situation,
katika kila hali,
because God is your Lord.
kwa sababu Mungu ni Bwana wako.
May you be a victor.
Wacha na uwe mshindi.
And with things going to and fro, even Pharaoh himself seemed to be losing grip.
Na hata vitu vilivyoendelea kusonga mbele na nyuma, Farao alionekana ni kana kwamba pia anapoteza mshiko.
He seemed to be losing authority.
Alionekana ni kana kwamba anapoteza mamlaka.
And that is why as we read on, because we will still continue reading the book of Exodus,
Na ndiyo maana tunapoendelea kusoma mbele ni kwa sababu tutaendelea kusoma.
Pharaoh will reach a place where he'll tell Moses, entreat me to your God.
Farao atafika mahali amwambie Musa, ningependa unijulishe kwa Mungu wako.
Tell your God to stop this.
Ambie Mungu wako awachane na hii.
Intervene on my behalf.
Ingilia kwa niaba yangu.
Because he had realized that his powers are limited.
Kwa sababu alitambua ya kwamba nguvu zake zimezuiliwa.
Your enemy one time
Maadui zako wakati mmoja
will tell you that show me your God.
watakuambia, nionyeshe Mungu wako, nipeleke katika kanisa lako, wacha niabudu pamoja nawe.
Take me to your church. Let me worship with you. How do you pray?
Mnaomba vipi?
I've realized your power is different.
Nimetambua nguvu yako ni tofauti.
What is the word of the Lord saying?
Neno la Mungu linasema vipi?
Your enemy, whoever has been fighting against you, will come with those words.
Yeyote ambaye amekuwa akipigana naye atakuja kwa maneno hayo.
Pray for me.
Niombee, siwezi kupitia hili.
I'm unable to go through this. And that is what the Lord is preparing you for.
Na hiyo ndiyo ambayo Mungu anakuandaa kwa ajili yake.
Those that have looked down upon your prayer, those that have looked down upon your worship, those that have looked down upon your singing,
Wale ambao wamekukanyagia chini, wale ambao wamekufinyilia ibada yako, wale ambao wameangalia kuimba kwako na chini, watakuja kuulizia,
will come for consultation. Will say, help me go through this.
nisaidie nipitie hii.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And that is what we are waiting for.
Na hiyo ndiyo ambayo tunaingojea.
I want us to worship our God in a good manner, to praise him.
Ningependa tumwabudu Mungu wetu kwa njia ya kipekee ya kumsifu, tukimwambia ya kwamba wewe ni Mungu wetu.
Tell him that you are our Lord. Tell him that we have no other.
Tumwambie ya kwamba hatuna mwingine,
That in spite of our Egypt circumstances,
ya kwamba hata hali zetu za Kimisri zilizotuzunguka,
you have remained Lord in our lives.
umebakia Bwana maishani mwetu, na kwamba wewe ni Mungu wetu.
And that you are God our Lord. That is what I would like to tell my Lord throughout.
Hiyo ndiyo ambayo ningependa kumwambia Mungu wangu kwa muda wote.
I didn't know that I'm a God over
Sikujua ya kwamba mimi ni Mungu juu ya adui zangu.
my enemies. May you remain a God over your enemies.
Wacha na ubakie Mungu juu ya adui zako.
That is a message that the Lord is doing.
Huo ni ujumbe ambao Mungu anatupa.
Let's stand to give God a worship, a good worship.
Wacha tusimame tumwabudu Mungu wetu kwa ibada iliyo njema.
This God that is our Lord,
Mungu huyu ambaye ni Mungu wetu, tunaweza tukamwabudu kwa njia gani nyingine bora?
how better can we worship him? How well can we worship him? What can we give him? Which worship?
Tunaweza tukampa ibada ya aina gani?
We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, Lord. We give you glory.
Sifa Bwana, twakupa sifa Bwana, wewe wa ajabu, wastahili sifa, wewe wa ajabu, wastahili sifa, wewe wa ajabu Bwana.
Wastahili sifa, wewe wa ajabu,
Father, in Jesus' name.
Baba, kwa jina la Yesu.
Jehovah, it is not in vain that you released this word.
Baba, sio bure ya kwamba uliachilia neno hili.
You had a purpose.
Ulikuwa na kusudi.
You had an intention.
Ulikuwa na kitu ambacho ulikuwa umekusudia.
You had your sons and daughters that were supposed to be communicated to.
Ulikuwa na mabinti zako na wana wako ambao walistahili kuzungumziwa.
And I've given it just the way you did.
Na nimeipeana jinsi ulivyoitoa.
That they should never lose hope.
Ya kwamba wasikawahi poteza tumaini.
They should never give up
Wasiwahi kata tamaa
as they fight their pharaohs.
wanapopigana na mafarao wao,
Because the battle is yours.
kwa sababu vita ni vyako.
They will come out victors
Watatoka wakiwa washindi, kwa sababu wewe ndiye Mungu wao.
because you are their God. Father, thank you for this word.
Baba, asanti ni kwa ajili ya neno hili.
Father, thank you for making us gods,
Baba, ni asanti
for you are our God.
kwa sababu wewe ni Mungu wetu.
My Lord, families are represented here,
Mungu wangu, familia zimewakilishwa mahali hapa
and they are praying, Jehovah,
na wanaomba, e Mungu
Father, that you take over their lives.
Baba, ukapate kuchukua usukani juu ya maisha yao.
Some have been in circumstances that are not pleasing.
Wengine wanapitia hali ambazo ni ngumu ngumu na hazipendezi.
Bring restoration, O King of Glory.
Wanahitaji uelekezo wako, mfalme wa utukufu.
And therefore visit them divinely.
Hivyo basi watembelee kiungu.
You told Moses that I've heard their cry and I've come down.
Ulimwambia Musa ya kwamba nimesikia kilio chao na nimeshuka.
Come down for them.
Shuka chini kwa ajili yao.
Come down for them.
Shuka chini kwa ajili yao.
Come down for the sick person.
Shuka chini kwa ajili ya mtu mgonjwa.
Come down for that one that is in pain.
Shuka chini kwa yule ambaye anapitia machungu.
Come down for whoever is in circumstances that are not pleasing.
Shuka chini kwa yule ambaye anapitia hali ambazo hazipendezi.
Come down for that jobless person,
Shuka chini kwa mtu huyo ambaye amekosa kazi, kwa sababu umesikia kilio chao.
because you have heard their cry. As Pharaoh stands between them,
Farao anaposimama kati yao,
they will never give up because they are victors.
hawatawahi kata tamani kwa sababu wao ni washindi.
My Lord, thank you for fighting our wars.
Baba yangu, asanti kwa kupigana vita vyetu.
Thank you for bringing us to other levels.
Asanti kwa kutuleta katika viwango vingine.
Thank you, Father, for leading us to our comfort.
Asanti kwa kutuleta katika sehemu yetu njema.
Thank you for remaining our Lord.
Asanti kwa kubakia Mungu wetu.
In Jesus' name, I pray and believe.
Kwa jina la Yesu nimeomba na hata kuamini.
Amen.
Amina.
Let's give a clap to our Lord Jesus Christ.
Wacha tumpe Bwana wetu Yesu makofi.
As we briefly take our seats,
Tunapoketi kwa kifupi,
we have announcements
tuna matangazo.
and any directive that will be given by our